Taka za chupa za plastiki ni mojawapo wa vyanzo vya mafuriko kutokea katika miji kama vile mji wa Bungoma wakati zinapozipa mitaro. Taka hizo ni hatari kwa mazingira na huathiri maisha ya wanadamu na wanyama. Lakini kuna jumuiya ya watu wanaosaidia kupunguza hatari hii kwa kukusanya chupa hizo, japo shughuli hii inaonekana si ya maana katika macho ya kawaida, lakini zipo baadhi ya familia zinazojitegemea kimaisha kupitia shughuli hii ya kusanya na kuuza chupa za plastiki. Kwa mfano, katika mtaa wa Mandizini, mojawapo wa mitaa katika mji wa Bungoma, utampata William Oba, kijana wa mtaa maarufu Chokora, akikusanya chupa hizi, shughuli inayoonekana kama ajira kwake inayomuingizia mtaji wa kumsaidia kukidhi mahitaji yake ya kila siku.
Tukiokota chupa lazima inasafisha mazingira, environment inakuwa safi sana. Tunasafisha hizo vitu zote, wale makanjo ambao wanafagia, sisi tunasanya na tunatoa kwa takataka, tunapeleka hapo hivyo, inachukuliwa hapo, inapelekwa kwa kampuni, inashagwa vizuri tena inarudi kama inakuwa recycled. Nimefanya saizi tuseme miaka 7.
Inakuingizia mtaji?
Hainiingizii vile kwa sababu mimi ninalala nje na pesa ambazo pia ninapata ni kiasi, ni ya kukula tu na kuoga. Siwezi pata labda ya nyumba ama ya kitu kingine ya kufanyia, umeona, inakuwa ngumu. Ndio maana nalala nje, na kile ikifika saa 12 asubuhi lazima niamke niende nifanye hiyo kazi.
Kwa upande wake, Jane Wairimu, mmoja wa magala wa chupa za plastiki, amesema kuwa shughuli hii imesaidia kubuni ajira hasa kwa vijana na kina mama, jambo analoeleza limesaidia kupunguza visa vya wizi katika mtaa wa Mandizini.
Kando tu na kuwapea coin kwa maneno ya security hapa Mandizini, kuna wakati labda hungepitia area hii, but for now because hao vijana wako na kazi ya kufanya, wako na collect na wanajua by the end of the day watapata something kwa sababu ya mahitaji yao. Imepunguza sana wizi na ukora.